Rasulillahi al-amin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم. إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. أما بعد، فيا إخوة الأعزاء ويا حراس العقيدة، أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى. أقول بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وأنذر عشيرتك الأقربين. صدق الله العلي العظيم. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametuwezesha tena kwa mara nyingine kukutana na kuwemo katika nyumba hii iliyokuwa tukufu na iliyokuwa bora zaidi, kwa yale ambayo yanafanywa na yanatakikana yafanywe ndani yake. Ni wajibu kumshukuru Allah kwa sababu hii ni taufiki ambayo haikusimamia tu katika uzuri wa mipango tuliyokuwa nayo, bali ni mashiatullah subhanahu wa ta'ala wa qudratuhu, ni matakwa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ambayo yametufanya mimi na wewe kuwafikiana na hili la kuwemo katika nyumba hii iliyokuwa tukufu. Ni wengi sana mfano wetu ni mahodari wa kutendea kazi mipango anayoipanga, ni mahodari wa kupita katika michoro walioichora wao wenyewe, ni mahodari katika kuyafanyia kazi kila yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuyafikisha, nao wakayapokea wakayafanyia kazi. Lakini kukosekana taufiki ya Allah kumewakusanya katika nyakati kama hizi katika maeneo yasiyokuwa mahala patukufu kama tulipokuwepo mimi na wewe. Wako miongoni mwetu ambao hivi tunavyozungumza hata familia zao hazijasahau tokea wafukie katika tumbo la ardhi. Wako miongoni mwetu ambao hivi tunavyozungumza familia zao zinapambana kwenda mbio na madaktari bingwa kutetea uhai wa ndugu zao, ambayo inawezekana hao walikuwa na mipango bora zaidi kuliko mimi na wewe, lakini sulfa ikatuangukia mimi na wewe kuingia katika nyumba hii iliyokuwa bora kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ni wajibu wetu kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini shukrani ambazo tunaziambatisha na sala za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nabiyul huda warahma, shafi'ul umma, khatamul anbiya'i wal mursalin, Habibullah, ambaye ndio kipenzi zaidi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ndio pekee tunayemtaraji na kumtegemea atufungulie njia siku ya Kiyama, katika siku ambayo ina kila aina ya mabalaa aliyoyataja Mwenyezi Mungu mwenyewe ndani ya Qur'an, siku ambayo yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salimin, siku ambayo hakuna mtume yoyote Atakayekuwa na utayari wa kumtangulia yoyote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuomba maombi ya waja wake Allah, hali ishakuwa tete. Mwenyezi Mungu asimamishe hisabu ili kila mmoja ajijue pake pa kwenda aende, kuliko adha na taabu tunaoipata katika viwanja hivi vya mahshar. Hakuna mtume yoyote isipokuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni fakhri kubwa sana kuwa mimi na wewe ni katika wafuasi na kuwa ni katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Niwahusieni waja wa Allah pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumcheni sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio salama ya haya mazuri tunayojionesha nayo katika ulimwengu, lakini pia ndio salama kwa kila lile ambalo tunalitanguliza kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye huko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio salama ya utendaji wetu bora ambao tunafuata mafunzo na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad kupitia Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumekutana katika Ijumaa nyingine kwa utaratibu ule ule wa kukumbushana, kuelekezana na kujielekeza yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuwemo ndani yake katika maisha yetu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika miaka 23 aliyofanya kazi ya da'wa katika ulimwengu, baada ya ile miaka mitatu aliyofanya kazi ya siri kuwalingania watu katika kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulipofikia wakati ambao alimtaka asimame katika jamii, alimwambia asimame na awaonye na kuwakataza yale yote yasiyofaa watu wake wa karibu. Aliambiwa, waandhir ashirataka alaqrabin, simama na useme na ndugu zako, simama na useme na watu wako, simama na useme na jamii yako, simama na useme na familia yako, kwa kuwaonya yale ambayo yamo ndani ya maisha yao, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio anayoyataka yawemo katika maisha yao. Aya hii iliposhuka, wanawachuoni wanatueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda katika Jabalu Safa, mlima wa Safa, na akawaita Makuraishi, ya maashara Quraish. Aliwaita wakakusanyika katika viwanja vile. Walipokusanyika akawauliza, mko tayari kupokea kile ambacho nitakachowaambia? Makuraishi wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma jarrabna kadhiban ya Rasulullah, ma jarrabna kadhiban alayka ya Muhammad. Walimwambia hatujapata sisi kushuhudia ama kupata kuambiwa uongo na wewe. Kwa nini leo tusiwe tayari kupokea na kukubali na kukusadikisha kile ambacho utakachotuambia? Maana tuko tayari, tuambie. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia maashara Quraishi kwa ujumla wao, aliwaambia ya maashara Quraishi, anqidhu anfusakum minan nar, ziokoeni nafsi zenu na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inni nadhirun lakum, mimi nimekuja kwenu kuwaonya. Lakini hakuishia tu kuwaita kwa ujumla wao, akawataja kwa makundi, ya bani fulani, ya bani fulani, ya bani fulani. Akarudi akataja mpaka watu wa ndani ya familia yake, lakini kila anayowataja neno analowaambia, anqidhu anfusakum minan nar inni nadhirun lakum, ziokoeni nafsi zenu na moto wa Allah. Mimi leo niliyosimama hapa kuwaambieni haya, sijasimama kama ni Muhammad tu, bali nimesimama hali ya kuwa ni mjumbe niliyotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwafikishieni ujumbe huu. Ikhwata al-a'izza, sisi wote ni wanafamilia, na wengi wetu humu ndani ni mababa ambao wana familia kubwa katika majumba yao. Wengi wetu humu ndani Ni mabosi ambao wanamtaji wa watu wengi katika makampuni na biashara na ofisi zao. Hivi unakumbuka mara mwisho ilikuwa ni lini ulisimama kama kiongozi, ulisimama kama alivyosimama Mtume Muhammad kuzungumza na watu wake, kuwaambia kwamba anqidhu anfusakum minan nar? Lini wewe ilikuwa mara ya mwisho kuwaambia familia yako kwamba wewe unawaonya na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni lini ilikuwa mara ya mwisho kusimama kuongea na vijana wako kwamba leo ninasimama hali ya kuwa nami ni muonyaji kwenu, sisimami kama yule ambaye mmemzoea kwamba nikuja tunacheza, tunacheka, tunataniana. Lini ulisimama ukawaambia kwamba anqidhu anfusakum minan nar? Lini uliwakumbusha maneno haya? Haya ni maisha aliyoishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kweli sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad, na ikiwa kweli tuko hapa kwa ajili ya kuyafanyia kazi yale yote ambayo Mtume ameyaleta, basi tuanzie hapo. Rudi nyumbani kwako, rudi ofisini kwako, rudi maskani kwako, rudi kijiweni kwako, rudi katika maeneo ambayo wewe unajiita ni kontawa, wewe ndio mwenyewe. Wakiingia watu pale wakikuona wewe wanaufyata mkia, wanafyata midomo yao. Hebu leo urudi kasimame na maneno haya aliyosimama nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nenda kawaambie anqidhu anfusakum minan nar, kawaambie waziokoe nafsi zao na moto wa Allah. Usiende kuwaambia waziingize nafsi zao katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tofauti yake ni ipi baina ya kuambia waziokoe nafsi zao na moto wa Allah na baina ya kuambia kimatendo waziingize nafsi zao na wajiangamize katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala? Tofauti yake ni nini? Ni yale maisha ambayo wewe utakayoyaishi unapokuwa nao katika kumtanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisa ambacho mara nyingi huwa tunasimuliwa na mlezi wetu, shekhe wetu, wanamsimulia waliokuwa naye katika familia yake. Ilikuwa Mtume akisimama katika jambo la kutakiwa kutekeleza haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata sala, mpaka muda wa sala pia alikuwa akibadilika. Ihmarra wajhu, uso wake unakuwa mwekundu kwa ghadhabu na hasira ya kutaka watu wake wamuelekee nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote hiyo ilikuwa ni kutekeleza anqidhu anfusakum minan nar. Mimi na wewe tuna nafasi ambazo watu hawafanyi mambo yao ila tufike mimi na wewe, na kama walipanga mambo wayafanye, tutakapotokea mimi na wewe huharibu mpango wao wote na ukusikiliza wewe uliyefika sasa. Bwana mkubwa ndio umefika, tunakusikiliza, tuko tayari, utuambie tufanyeje, tuache lipi, tufanye lipi. Nenda kalitangulize neno hili ambalo alisema Mtume Muhammad kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alipoambia waonye watu wako wa karibu, aliwaambia anqidhu anfusakum minan nar inni nadhirun lakum. Na wewe pia nenda ukasimame na neno hilo ili kutekeleza yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufunza na kututaka tuyaishi nayo. Tumombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika wale ambao wanamsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfuata kimatendo ili kuthibitisha kwamba hakika ya wao ni wafuasi na wapenzi wa kweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijabah. Alhamdulillah wa salli wa sallim ala habibihi sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ikhwata al-a'izza, maratan ukhra usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Kwa mara nyingine ni wahusieni waja wa Allah pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumcheni sana Allah, Ni wajibu kulifanya hili katika maisha yetu, kwani tumejipamba na matendo yaliyokuwa bora, tunajipamba na mavazi sahihi yanayotakikana kwa kila Muislamu, lakini tunajisahau katika kuyadumisha matendo yetu na kumcha kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika vifua vyetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika moja ya ujumbe aliotufikishia sisi wanadamu, sisi wafuasi wake na sisi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni ile aya iliyokuwemo ndani ya Qur'ani anayosema Mwenyezi Mungu baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Hakika ya sala, moja katika dasturi zake pale inapotendewa haki ni kumkataza na kumkomesha yule anayeziswali na tabia zote mbaya mbaya na maovu katika maisha yake. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwaambia masahaba juu ya ukhairia baina yao na familia zao, aliwaambia kama mnamtafuta mtu bora ndani ya maisha yenu ni nani, basi jawabu ni hili: khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule ambaye mbora kwa watu wake. Na akajitaja yeye pia kwa kusema wa ana khairukum li ahli, na mimi niliyosimama mbele yenu ama niliyekaa mbele yenu ni mbora kwa watu wangu. Lakini ubora wa Mtume Muhammad ulisimamia kuhakikisha kwamba kule kuwahadharisha na kuwaambia waziokoe nafsi zao na moto wa Allah ulianzia katika jukumu zima la sala. Ilikuwa ni sala ile ambayo aliitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo kwa maendeleo tuliyokuwa nayo, ambayo udabaa na hukamaa wazee wetu mashehe zetu hutuambia zama hizi zinaitwa ni zama za maendeleo, lakini hakika yake ni zama za maondoleo. Maanake ni zama zinazopambana kuondosha utaratibu na kanuni sahihi za maisha ya mwanadamu. Ndio zama hizi. Maendeleo leo yametufanya tukakengeuka mafunzo mengi ya Bwana Mtume Muhammad, lakini yakatufanya hata kubadilisha baadhi ya misamiati kiutendaji kama alivyofanya Mtume Muhammad, sisi tukaifanya kinyume chake. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoambia khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mimi ndio mbora wenu kwa familia yangu na nyinyi nendeni mkae wabora kwa familia zenu. Na ndio yeye aliyekuwa akisimama kidete kuhakikisha kila mmoja anafanya ipasavyo katika kujiokoa na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Turudi leo katika maisha yetu ya kawaida, ni nani mbora katika familia yake baina yangu mimi na wewe? Likija swali kuuliza kwamba khairukum khairukum li ahli, Mtume alipoambia masahaba wakawe bora kwa familia zao, leo hii mimi na wewe ni nani bora kwa familia yake? Na tunazingatia kigezo gani kwamba huyu ndio mtu bora kwa familia yake? Ikhtalat almawazin, mambo yamekuwa kinyume leo. Leo mtu bora katika familia ni yule ambaye akaiacha familia yake iwe huru na mambo ya kidunia. Tumejaa msikitini tunasali, asilimia zaidi ya 75 tuliokuwa humu ndani, bila shaka tuna mafamilia, tuna watu tumewaacha majumbani, watoto na wake. Lakini kama utafuatilia mmoja baada ya mmoja, ni nani ambaye alikuja msikitini akahakikisha na mkewe naye ameingia msikitini kwa ajili ya ibada? Ni nani ambaye amekuja kusali akahakikisha kijana wake naye amekuja hapa kwa ajili ya kufanya ibada? Ni nani ambaye ameingia msikitini kutekeleza haya akahakikisha familia yake imetoka na milango imefungwa, kila mmoja idha nudiya lis-salati min yaumi al-jum'a fas'au ila dhikrillah, wamekuja hapa nani? Lau kama ingekuwa sura zinasema, Basi yawezekana katika ile 75% ambayo yenye familia pengine ni 10% ama chini ya 10 ndio ambao tumethibitisha, ama pengine hakuna kabisa. Lakini kama hilo halitoshi, ile swala aliyoitaja Mtume Muhammad ambayo ndio aliyoitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio swala ambayo leo mimi na wewe tunayoiswali. Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, ndio mwenye swala yake alivyosema kwamba swala hii ukiiswali kikweli kweli yenyewe inakufundisha namna ya kuishi maisha yako katika upande wa tabia zako. Leo tunaswali, lakini ni kweli hivi tunavyoswali ndivyo tunavyoishi kwa mujibu wa swala zetu? Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, wanawachuoni salafuna salih waliopita huko nyuma, ilikuwa mtu akiingia kusali kama utamkuta na kitu mfukoni, basi ni kipande cha ayatun min ayati alquran, ana kipande cha aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiko ndani ya mfuko wake. Ikiwa mtu akiingia kusali kweli kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moyo wake ni msafi kwa kuhifadhi maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilikuwa wakiingia kusali ndimi zao ni mbichi kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hebu tujiulize mimi na wewe leo tunavyoingia kusali. Zamani ilikuwa watu wengi wakiingia kusali ukiwakuta mifukoni mwao wana vikaratasi vya tiketi. Ulimwengu umebadilika, leo sio sana kukutana na hizo tiketi. Wengi wetu tunaingia kusali mifukoni tuna makaratasi ya kubeti. Wewe ukafuatilia 80% walioingia, kuna 50% nzima, kila mmoja tayari ligi zishaanza, mipira ishaanza, michezo ishaanza, ana mkeka wake, anaangalia atapataje. Maskani zote leo asilimia kubwa watu wanaishi kwa ajili ya kuambiana masala ya kubeti, na ndio hao hao tunaosali nao. Nikumbushe siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa amekaa na masahaba wake, alikuja mtu akiinua mikono yake akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo mbalimbali. Mtume baada ya kuondoka yule mtu aliwaambia masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, huyu bwana aliyokuja kuomba hapa ni sawasawa na kama vile ameomba bure kisichokuwa na maana yoyote kwake. Kwa nini? Kwa sababu mat'amuhu haramun, chakula chake, maisha yake yote, chakula chake ni haramu tupu, ali illa tafute haramu ndo akala. Wa mashrabuhu haramun, vinywaji vyake ni haramu tu. Wa ghudhiya bil haram, malezi aliyolelewa pia ni haramu tupu. Fa anna yustajabu la, hivi huyu anaweza akajibiwa vipi dua yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hebu yachukue haya yarudishe leo katika maisha yetu. Kumbe mtu akiwa malisho yake ni haramu, vinywaji vyake ni haramu, mfumo wa maisha yake umezungukwa na haramu, kumbe hawezi kujibiwa dua zake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wangapi leo dua zetu hazijibiwi na Allah kwa sababu hii? Ni wangapi leo swala zetu ni bure kwa sababu hiyo? Na ndio maana inna salata tanha anil fahshai wal munkar haina maana yoyote katika maisha yetu mimi na wewe. Tunaswali lakini hatuachi katika mambo ya haramu. Tunaswali lakini ndio vinara katika mambo yote yasiyofaa na sisi kuwa ndio vinara ndani yake. Juzi kulikuwa na tamasha la mpira pale, na leo lipo lingine. Hivi ndani ya wakati huu naye tuko hapa tunatekeleza haya, kuna watu tokea saa 2 asubuhi washaingia uwanjani, hawana Ijumaa wala hawajui kama leo ni Ijumaa, nao pia ni Waislamu. Na wengine wanasema kabisa Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua bwana, kipendacho roho atatusamehe. Hakuna msamaha wa Mwenyezi Mungu katika kujiingiza ndani ya haramu kwa makusudi, hakuna. Mtume aliwaambia masahaba, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Aliwaambia halali iko wazi na haramu iko wazi, katikati kuna mambo hapa yanachanganya changanya kidogo, Lakini Mtume hakuwaacha patupu, aliwapa na mtindo pia wa kwenda na mambo hayo. Faman ittaqa shubuhat faqad istabra lidinihi wa irdihi waman waqa'a fi shubuhati waqa'a fi lharam, kwamba haya mambo yanayokuchanganya ambayo wewe unajitia kiziwi na kipofu hujui yako upande gani, bora uyaachane nayo. Ukiyafuata haya unaweza ukaingia katika haramu muda wowote. Waliopanga wanaopanga haya ni mfumo makusudi kukufanya wewe hiyo swala yako inayoswali iwe ni swala ya mazoezi, isiyo swala aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hayo ndiyo matakwa ya kilimwengu, uchafu uenee na maovu yaongezeke. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niliposimulia katika hutuba ya mwanzo maelekezo ya Allah alipomwambia awaonye watu wake wa karibu, naye aliwaita na kuwaambia anqidhu anfusakum minan nar. Leo tunao ndugu zetu, vijana wetu, kaka zetu, baba zetu, watoto wetu. Sisi tumekuja hapa, wao wamekwenda katika viwanja vya mipira. Juzi tuliingia kusali, wao walikuwa katika viwanja vya mipira. Leo wakirudi, kaeni nao muambie kama Mtume alivyoambia watu wake. Leo tuna watu humu ndani tunasali, hali katika mifuko yenu mna makaratasi ya kubeti, mnafanya biashara, mna marisiti ya uongo, wizi mtupu mliokuwa nao. Yachukueni haya leo mkajiseme na nafsi zenu na mkaseme na wale waliokuwa chini yenu, anqidhu anfusakum minan nar, ziokoeni nafsi zenu na moto wa Allah. Moto wa Allah hauna urafiki na yoyote, hauna ujanja ujanja. Soma katika suratu Yasin, Mwenyezi Mungu anaelezea siku ya Kiyama hali itakavyokuwa. Akafika mahala akasema wazi, alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, kuonesha kwamba nyinyi wanadamu ni wazuri wa kutengeneza maneno. Mwenyezi Mungu anakwambia ikifika siku ya Kiyama midomo pia itafungwa. Ajiulize leo mkono wako ndio unapewa nafasi useme kila ambacho nimefanya kupitia wewe, utasema mazuri mangapi na maovu mangapi? Miguu yako leo itoe ushahidi kila mahala ambako ulikwenda anakukutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pale ambapo anapachukia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utashuhudia mambo yepi? Basi hata hii sala pia, kuna watu wamekuja kusali kwa sababu kuna mtu unamvizia umuombe aqallu min alqalil, ndio maana umekuja kusali. Na ndio maana kila ukiingia unatazama, unainua shingo kuangalia yupo hayupo, anakaaga upande ule, amekuja ajaja, kwa sababu mipango yako wewe baada ya sala umkimbilia kurahamu katika maisha yako. Hiyo sio sala ya jamaa. Sala ni ile aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna salata tanha 'anil fahshai wal munkar. Ukisali kweli, yule ambaye wewe unadhani ndio atakunyoshea maisha yako atakufuata yeye, wala wewe hutokuwa na haja ya kumkimbilia na kumfuata. Ukisali kweli, yule ambaye wewe unaamini atakunyoshea maisha yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtuma mwingine aje kuyafanya maisha yako pasina kutarajia na kukusudia. Utaona mambo yako yananyooka. Kwa nini? Kwa sababu ya kusali vile alivyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-a'izza, kumfuata kwetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuyafuata na kuyaishi maisha ambayo ametuletea katika ulimwengu kwa kuyapokea moja kwa moja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ondoka na ujumbe huu leo, kakae na ndugu yako, familia yako, mkeo, watoto na jamaa, waambie anqidhu anfusakum minan nar, waambie wasiokoe nafsi zao na moto Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الخليفة سيدنا أبي بكر الصديق وسيدنا عمر الفاروق وسيدنا عثمان بن عفان وسيدنا علي بن أبي طالب Ridwanullahi ta'ala alayna wa ala kulli ashabi rasulillahi ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم.